Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Rudia, rudia.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, insha Allah tumekuja hapa kwa ujumbe wa kusikitisha mbele yenu, na mnapoona tunasimamisha gari barabarani kwa ajili ya kuambia hili ujumbe, ni jambo ambalo wallahi linatuhuzunisha sisi pamoja na kila aliyekuwa na imani lazima atajua habari hizi zinazoendelea katika mujtamaa wetu. Kama mnavyojua kwamba hii ni grupu ya da'wa, kama tunavyojua hii ni grupu ya da'wa na Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tuweze kusukuma gurudumu hili pamoja. Lakini kwa wale ambao mnafahamu, pale msikitini kwetu Masjid Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, imamu wetu pale miezi mbili sasa hivi inaelekea mwezi wa tatu hajapata mshahara wote. Kwa wale ambao walikuwa wanamlipa imamu wakati ambao ndugu yetu marehemu Yusuf alipokuwepo, tunakuombeni mawasiliano yenu muweze kuwasiliana na Ustadhi Saidi. Namba zetu zitakuwa hapo kwenye screen, mtaweza kuziona insha Allah. Na hili ni jambo ambalo ni jukumu la kila Muislamu, kwa sababu tukisema kwamba kila mmoja anaangalia mwenzake hatuwezi kusonga mbele. Tunakuombeni kwa heshima, tuko sehemu za Migori, tunaenda sehemu inaitwa Kehancha kwa ajili ya kufanya da'wa inshallah, lakini ustadhi mpaka leo hajaweza kupata mshahara wake, na sisi mnajua hali zetu, hatuna sehemu ambayo tunaweza tukatoa isipokuwa nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kheri inshallah. Kama Allah amekupatia riziki, basi fanya shughuli hii kwa ajili ya kuisukuma Uislamu mbele, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, ukinusuru dini ya Allah siku ya Kiyama Allah atakunusuru, yauma la yanfa'u malun wala banun. Kuna watu wengi ambao Allah amewajalia neema na mali na nini, lakini katika moyo wao Allah hajawajalia imani ya kuweza kufanya harakati za dini. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Tauba kwa kuwazungumzia wale ambao yaknizuna dhahaba wal fidda, wale ambao wako na mapesa na nini, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na hawataki kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fabashirhum bi'adhabin alim. Allah anasema wabashiria adhabu iliyokali. Adhabu gani? Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku ambayo mali zao zote zitachukuliwa zitawekwa katika naru jahannam. Fatukwa biha jibahuhum wa dhuhuruhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Itatengenezwa ile mali yao itengenezwe kama chuma iwekwe katika moto wa jahannam, wapigwe nayo katika uso, katika kifua, katika mgongo, waambue hii ndio mlijitafutia siku ambayo mko duniani kabla haijafika insha Allah. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl. Mandugu zetu ambao walikuwa wanamsimamia imam pale, tumempata tu mtu mmoja ambaye alikuwa anasimamia imamu wa msikiti wa Nyeri peke yake ndo amekuwa akituma, na hatuwezi kuchukua mshahara wa kule tukampatia huyu, itakuwa sasa tutakuwa tunachanganya mambo inshallah. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anasimamia au kama tutamkosa yule, basi jitokeze utusaidie kumlipa imamu mshahara. Ni shilingi 20,000 kwa mwezi, miezi mitatu sasa hivi ni 20,000, sio 20,000, 20,000, alafu 10,000 kwa mtu wa kutengeneza kusafisha, kufanya usafi, 10,000 ya yule, 20,000 yake.
30,000 kwa sababu ya mtu wa kufagia. Usafi, usafi.
Kwa hivyo ni shilingi 30,000. Wote wawili hawajalipwa kwa miezi miwili, sasa hivi ni mwezi wa tatu. Tunaombeni nusra yenu inshallah, tafadhali. Wallahi ukiona video hii, hata kama utasema nini kwa ajili tu ya yule ambaye anaswalisha msikiti pale, basi tufanyie nusra inshallah. Ama unasemaje Amir?
Iko sawa, iko sawa, imetosha hii.
Basi inshallah, na kila anayeshughulikia Mwenyezi Mungu amfungulie majambo yake. Kila atakayetoa shilingi yake Mwenyezi Mungu ajalie siku anaondoka duniani atamke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Amin, amin,
Na siku ukiingia katika kabri, kama utasaidia harakati za dawa, ukiingia katika kabri Allah ajalie kabri yake iwe ni raudhatu min riyadil janna, na Allah akupatie kitabu chako na mkono wa kuume, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siku ya kiyama uweze kukutana na Rasulullah katika jannatul firdaus.
amin.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.